Bana, hii hapa ni EMTV, jina langu ni Erasto Mashauri. Kazi yangu kila siku ni habari na kazi yangu ni kukusogezea zile zote ambazo unatamani kuzifahamu kutoka kwa watu mbalimbali kutokea nje ya Afrika na kutokea nje ya Tanzania, wawe ni waimbaji wa gospel, wawe waimbaji wa mziki wa kawaida. Mi kazi yangu ni kuwavuta kwangu na pia kukusogezea kwako yale ambayo mastori tutakuwa tumeyapiga. So hapa tupo tutapiga story na my brother kutokea nchini Canada, anaitwa Innocent Kazera. Huyu ni mwimbaji wa mziki wa gospel. Kuna story nyingi ambazo tunaweza kupiga na huyu jamaa. Karibu sana brother.
Asante kaka, asante kabisa, nashukuru sana, asante kabisa.
Yeah, kwetu sasa hivi ni asubuhi, watu ndo wanaamka, najua kwenu ni usiku, pole pia na changamoto hiyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo watu wangependa kuvifahamu before hatujaendelea ni wewe mwenyewe kwanza kufahamu unajihusisha na mziki peke yake kama ambavyo nimekutambulisha, ama pia kuna kitu kingine ambacho unajihusisha nacho kwenye upande wa industry hiyo hiyo ya music, labda kama producer na nini?
Oh, kwenye upande wa music kusema kweli mimi niko tu mwimbaji, ila kwa sasa niko kwenye music, niko nachukua lessons, nasoma music, yeah, like I mean ku play music like instruments ndo nafanya kwa ndo na bass, ila niko kwenye music kwa aina uimbaji kwa sasa.
Okay. Okay, ni we ni mwimbaji, una uwezo wa kupiga gitaa, kupiga piano na nini?
No, ndo nasema saizi niko kwenye I'm learning, najifunza kuplay hayo mambo ya.
Yeah. Okay. Na sasa hivi ni muda gani toka umeanza kujifunza hivyo vitu?
Bado muda mdogo, ni muda mdogo. Kuna wakati huwa naanza then nasimamisha, ila ni muda mdogo, ila I believe this year nitakuwa niko vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Una uwezo wa kukumbuka kutoka umeanza kufanya mziki mpaka leo una takriban ya track ngapi ambazo umeshatoa?
Actually that's a great question. Mimi ambazo watu wanajua kwa sasa, ambazo watu wanajua ni almost maybe 10 songs, ila kuna album ambayo nimefanya ina nyimbo 10 na Mungu akiniruhusu itatoka very soon. Sijajua lini, ila na bado niko kwenye maombi. Mungu akituruhusu tutaitoa ile album.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ukiwa unataka kwenda kurekodi nyimbo studio, huwa unategemea na mudi ambayo upo nayo, ama hata kama ukiwa kwenye hali yoyote ile huwa una uwezo wa kuingia studio kurekodi? Just imagine labda una stress, labda kuna kitu kimekuchanganya kazini, unaona da, siwezi kwenda kurekodi. Ama hata kama umechanganywa na kitu kazini, una uwezo ukaingia tu studio kurekodi.
Yeah, unajua brother, hata kama ni labda kuna watu ambao wanachukulia uimbaji kama ni fun, yani ni kama ni kitu ambacho unachezea. Mimi nachukua uimbaji kama huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwangu, na labda lazima niheshimishe huduma ambayo Mungu ameniwekea, sababu tatizo ambao liko hapa, najua kama nikitaka nichukulie kama mzaa na watu watanichukulia kama vile mzaa. Ndio maana mimi huwa naheshimu, sio kila muda wote lenye naenda rekodi. Huwa naomba Mungu nikijisikia kama kweli niko na utayari wa kurekodi then na record, sio kwa kila muda wote ule, ndio.
Okay. Na katika kurekodi ngoma nyingi, najua mara nyingi umewahi kuingia studio mara nyingi kwa ajili ya kurekodi nyimbo.
Yeah.
Lakini kuna nyimbo ambazo unaweza kaingia studio karekodi, lakini ukaiona kabisa du, hii nyimbo nimefanya, nimerekodi, nimejitahidi, lakini ni mbovu. Nikiitoa hii watu watanichukulia poa, sio kwa uwezo wangu. Ukaamua tu kuikaushia, kukaa nayo ndani. Imewahi kutokea hiyo? Kuna nyimbo ambazo umekaa nazo tu ndani kwa sababu unaona kabisa du, hii sio, nimefanya chini ya kiwango.
Yeah, unajua kaka, unajua kuna wakati Mungu anakuinua, anakupea wimbo ambao watu wanapenda sana, then unajua unapata wengine wimbo ili unakuwa na kama maswali fulani, yani unaomba Mungu akupatie wimbo ambao ukiutoa ukizi yale mahitaji ya watu ambao waliona kwamba unatoka. Unajua ni challenge sana wakati umetoa wimbo ambao umehit kwa watu, ule wimbo ambao unafuatia, yani kusema kweli ili utoe, nafikiri nini kwa sisi ambao tunafanya gospel ni kuomba Mungu sana. Hapo ndo kuna challenge.
Hata saizi ni kusema kweli hiyo challenge ninayo, nina nyimbo nyingi. I don't know exactly which one itafuatia, lakini namuomba Mungu. Sio nyimbo mbaya, lakini najiuliza ni muda, nahitaji muda sahihi niachie ile wimbo. Ya, ila sijaenda studio then nitoe wimbo then nijutie, hiyo kitu haijanifikia. Yeah.
Okay.
Kwa sababu najua wakati naingia studio ni ujumbe ambao Mungu amenipatia. It doesn't matter nini, ni muda, ni ujumbe ambao huwa unalenga mtu fulani. So siwezi nikajutia wakati naingia studio.
Na huwa unatumia muda gani kuandaa nyimbo kuanzia kwenye kuiandika mpaka kuikamilisha?
Yeah, kuandaa wimbo ni kuna styles nyingi ambazo nafanya. Labda inatokana vile mtu anapata wimbo. Unaweza kupata wimbo kutokana na mazingira ya watu, ama labda wimbo unaopata kwenye ndoto, na unaona kwenye ndoto labda unaimba, Mungu anakupatia wimbo, then unamkia unaandika ule wimbo. So siwezi nikasema ni muda gani, sababu kila wimbo una style yake vile unakuja katika huduma. So ndio maana siwezi nikasema ni muda fulani. Unajua kila wimbo una style yake ya vile Mungu anakupea ule wimbo.
Okay. Wewe ni msanii wa mziki wa gospel, lakini sisi wanasema sisi sote hapa duniani ni binadamu na sote ni wa Mungu, sote ni wa Mwenyezi Mungu. Nyimbo yako ya Umetukuka ni nyimbo ambayo uliitoa, lakini baadaye tena ukaja na remix ambayo uliamua kumshirikisha msanii wa kidunia, right?
Ya, ndiyo kabisa, ndiyo.
Na kitu gani ambacho kilikutuma zaidi kumshirikisha msanii wa Secular, kumshirikisha kwenye hiyo nyimbo ya Umetukuka na sio msanii mwenzio ambaye anafanya gospel? Lakini kuna wasanii wengi wa gospel ambao ungeweza kuwashirikisha kwenye hiyo remix, lakini ukasema no, acha nimshirikishe huyu msanii ambaye anafanya mziki wa kawaida pia. Kitu gani ambacho kilikutuma ili kufanya naye kazi?
Ya, unajua mtangazaji, unajua hilo swali ni lazima ni explain. Nimeshaulizwa sana hilo swali na watu wengi, lakini nikihitaji tu kuwa mfupi kwa ku explain watu kwa nini huyu mtu ambaye nimefanya naye wimbo ni mtu ambaye ni mtu mkubwa kabisa kwenye mambo. Kama vile unajua Tanzania kuna mwimbaji mkubwa, Burundi kuna mwimbaji mkubwa, yeye ni mwimbaji mkubwa wa Burundi. Wengi wameshapata maono ajili ya maisha yake. So na mimi Mungu akaweka kitu ndani mwangu kusema kama nimbe na yeye, kuna watu ambao wataguswa na ule wimbo. Na kweli nimeamini hilo wakati tunarekodi huu wimbo. Nimeamini kama kweli Mungu ndio ameruhusu hicho kitu, sababu yule jamaa wakati tunamaliza wimbo aliomba Mungu sana. Yaani aliomba Mungu sana mpaka haikuwa tena recording session, ikakuwa worship time. Yaani tukaanza kumwabudu, tukaanza kumshukuru Mungu. Ni kama vile ghafla kitu imetokea ndani ya studio. Hata na mtu ambaye alikuwa na rekodi, niliambiwa yeye ndo mwimbaji ndio ameniambia, yule big brother ndio ameniambia after sasa. Ndio akaniambia unajua kama huyu jamaa ambaye rekodi ni Muislamu, huyu jamaa ambaye amerekodi huu wimbo ni Muislamu, lakini sijawahi ona vile naimba huu wimbo ni kitu ni ajabu. Yaani anabarikiwa na huu wimbo na ni Muislamu. Ndio nikaamini kama kweli kuna ujumbe ambao Mungu alikuwa anauweka katika ule wimbo na ujumbe ambao unagusa watu. Na kwa kweli ule wimbo umewagusa watu wengi sana. Nimepata feedback nyingi na watumishi wengi wameni approach. Namshukuru Mungu sababu hata kanisani kwangu nilikuwa najua itaniletea tatizo kama Mkristo, kama mwimbaji, lakini Mungu alifunga midomo ya watu, sababu Mungu ndio alijua kwa nini ameniruhusu. Unaelewa? Watu ambao wananijua mimi,
Na nyote mko Canada?
No, yeye hayuko Canada, yuko Afrika.
Okay, so alirekodi tu audio akakutumia ama wewe ndio ulirekodi audio ukamtumia?
No, nilikuwa nimesafiri, nilikuwa Afrika, sio ajili yake, lakini nilikuwa Afrika kusalimia familia.
Oh, ilikuwa ni mwaka gani?
Yeah.
Mwaka huu ama 2021?
Actually wimbo tumefanya mwaka huu mwezi wa kwanza.
Okay.
No, tumefanya ilikuwa mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka wa 2021, yeah, lakini tukautoa huu mwaka mwanzo mwezi wa kwanza.
2021. Okay.
Yeah.
Yeah. Ila nikiripite tena kaka, najua labda kuna watu watasema huyu jamaa alifanya wimbo ili kutafuta fame, mashabiki kama hivyo. Nafikiri wengi wameshaniambia hivyo, lakini mimi namshukuru Mungu, mtangazaji, namshukuru Mungu sababu kile ambacho Mungu alikuwa anahitaji katika maisha ya yule jamaa, kama habadiliki, so kivyangu nimefanya part yangu. I believe Roho Mungu ambaye namtumikia, Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwangu, kuna kitu ambacho amefanya ndani ya maisha yake, na kama sio yeye, kuna wengi ambao walipata ujumbe kupitia ule wimbo, sababu nimeona mkono wa Mungu, naelewa, na ile ndio shabaha ilikuwa ya Mungu.
Na ume
Hata mwenyewe ameniambia, mdogo wangu, huu ujumbe umenipatia, siwezi nikasahau maisha yangu ya kama hivyo ya. Ndio maana namshukuru Mungu.
So negative comment zimekutoa kwenye mstari kidogo labda kwa sababu najua umekutana na hizo sana.
Kwa kweli hazikunitoa kwenye mstari, sababu nilikuwa najua zitatokea na hayo yote, hata kama siimbi na mtu wa kidunia, negative comments zipo, hata uimbe namna gani, kuna negative comments, so ni katika kazi lazima ziwepo.
Okay. Sawa. Ni kitu gani ambacho wewe kina kupushi zaidi kwenye kuamini kwamba, yani kila kitu ambacho kinakupushi zaidi kwenye kuamini kwamba mziki wangu ambao unafanya unawafikia watu wengi wakubwa na utazidi kuwafikia watu wengi na nitazidi kusimama imara kila siku, ni uwezo wa kwako ulionao ama ni imani ambayo upo nayo kwenye kufanya hiyo kazi?
Ya, unajua kaka, unajua kwa sisi ambao tunafanya injili, kuna kitu inaitwa neema. Unajua Mungu hata mwenyewe mtangazaji, kuna neema ambayo Mungu amekuwekea ambayo hata labda mtangazaji mkubwa hana. Hiyo ni specific ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yako, tena hakuna mtu anaweza kaibadilisha. Kuna watu ambao walipata neema, wana sauti nzuri sana, yaani akiimba wanasema wow, this guy can sing, unaelewa? Kuna mtu mwingine ambaye Mungu amemwekea mafuta, yaani sauti sio ya ajabu, ila akishika mic watu wanabarikiwa, watu wanalia, lakini ukisikia sauti yake sio ya ajabu, unaelewa?
Ni ya kawaida tu.
Mimi na ya kawaida ile. Kwa sababu mimi, kwa hiyo mimi namshukuru Mungu ajili ya neema ameweka ndani ya maisha yangu, na kile ambacho ameweka ndani ya maisha yangu ndio kinanipatia ile imani kusema kama lazima niendelee, sababu najua Mungu ndiye amenituma nifanye kazi hii. Yeah.
Okay. Sawa.
Yeah.
So ni katika nyimbo zako zote, ni nyimbo gani ambayo wewe mwenyewe unaipenda zaidi? Yaani ukisikiliza unasema wow, hapa huyu ndo mimi sasa ambaye najifahamu na huu ndo uwezo wangu ambao natakiwa kuwa nao ama kuwa zaidi ya hapa. Ni nyimbo gani ambayo unaikubali zaidi katika nyimbo zako zote?
Mimi vile nimekuambia na nazipenda nyimbo zangu zote. Kwa nini? Sababu najua ni ujumbe ambao wanapewa na Mungu, na kila wimbo unalenga watu. Kuna watu ambao wanabarikiwa na wimbo fulani, wengine wanabarikiwa na wimbo fulani. Ndio maana siwezi nikasema si huu wimbo ni mzuri kwangu. Kama wimbo unabariki watu, then ule wimbo unakidhi mahitaji ya kimungu. Nyimbo zangu zote zina message, zina deliver messages ambazo ni different messages, ndio maana nazipenda zote.
Okay, sawa. Hivi huko hamna zile media ambazo labda zipo kama huku kwetu kwamba ukitaka kutoa nyimbo labda gospel unaenda kwenye hizi media ambazo zipo hapa kwa ajili ya kuintroduce nyimbo yako kwa ajili ya interview na kadhalika. Media za huko Canada labda zile ambazo ni zinamilikiwa na wenyeji wa huko wazungu, hamna, huwa hampati nafasi ya kwenda kufanya interview kwenye hizo media?
Hilo ni swali zuri sana. Nafikiri hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilifight sana kufanya, na zile media zipo, lakini ili upate access sio rahisi, lakini zipo. And I believe wakati natoa album yangu, sababu najua ambacho Mungu ameweka ndani mwake, kusema kweli lazima nitaziendea hizo media. Zipo, lakini haziko open sana, unaelewa, haziko open sana, lakini zipo. Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Shukran kaka kwa muda wako. Pengine kitu cha mwisho ambacho ungependa kushare na watu ambao wanakutazama kupitia hapa EMTV pia.
Kwa kwanza namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu kaka, Mungu awabariki sana kwa kusapoti huduma zetu. Unajua hii ni kitu kikubwa sana ndani ya maisha yangu. Namshukuru Mungu pia sa kuweke kitu ndani mwangu ili nibariki kanisa, nibariki watu wa Mungu ambao wanasikiliza nyimbo zetu. Natumia Innocent Kazera YouTube na Instagram naitwa Innocent Kazera. So TikTok na Facebook kuna Kazera la naanza na Plum Kazera. So naamini wale ambao watanifuatilia watabarikiwa. This Sunday, hii ni exclusive kabisa. This Sunday kuna wimbo ambao nita drop, ni wimbo wa worship uko kwenye utatoka this Sunday na itakuwa ni baraka kwa watu sana.
Okay, sawa. Bana, huyo ni Innocent Kazera, ni mwimbaji wa muziki wa gospel kutokea nchini Canada. Tumepiga naye story hapa kupitia EMTV na kuna mengi ambayo umeyafahamu kwake. So mimi naitwa Erasto Mashauri na hivi ni moja kati ya vitu ambavyo huwa tunavifanya kila siku kuhakikisha tuna push ama tunafanya interview na watu mbalimbali kutokea nje ya Tanzania, kutokea nje ya Afrika na wengine pia ambao wako kwenye hii game. So hizo ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo sisi tunaviamini na ni moja kati ya vitu ambavyo tunaviheshimu zaidi. I'm out.